Gilly Bonny Online TV.
Bwana asifiwe. Mshindi wetu wa leo kwa asubuhi hii ni mwenye nambari 14.
Jina langu naitwa Jennifer Paul Omari, nina umri wa miaka 20, ni mshindi wa SED Miss Valentine kwa mwaka huu 2022. Binafsi namshukuru Mungu kwanza kwa sababu sijaamini. Ni Mungu tu, sijui imekuwaje, lakini ni Mungu tu. Napenda kumshukuru Mungu sana. Pia ningependa kumshukuru mwandaaji wetu Shaba Entertainment pamoja na mdhamini wetu mkuu Mati Superbrand kwa kuona nafasi hii kwa watoto wa kike. Binafsi ningependa kuambia asante sana. Pia katika mwaka huu 2022 nitakachokifanya nikiwa kama Miss Valentine mwaka huu, nitawahamasisha sana vijana wenzangu wa kike kwamba urembo sio uhuni, urembo ni heshima.
Mati tukiwa wadhamini wakuu wa shindano la SED Miss Valentines 2022 hapa Babati mkoani Manyara, tumeridhishwa na uendeshaji wa mashindano haya na yamekwisha kwa mafanikio, washindi wamepatikana, zawadi zao wamekabidhiwa. Sisi upande wetu tuko mstari wa mbele katika kudhamini mashindano haya na mashindano mengine pia, kwa sababu tunaunga mkono juhudi za serikali katika kulinda na kukuza vipaji vya vijana, kuweza kuwapatia ajira, kwa sababu tunaamini urembo na michezo mingine ni ajira na pia ni heshima kwa hao wasichana. Na wamekaa kambini, tumeweza kudhamini kwa muda wa mrefu kidogo, wamejifunza mambo mengi, stadi za kazi, ujasiriamali, wamejifunza sanaa. Kwa hiyo tunaamini kwamba wakitoka wanaenda kuwa mabalozi wazuri wa Mati Super Brand, lakini pia wanaenda kuwa raia wema na wenye njia za kuweza kujipatia kipato kwa namna yoyote.
Naomba nishukuru kwa kupata nafasi hii. Kuna umuhimu mkubwa wa vijana kutumia vipaji hivi hasa kwenye zoezi la umisi, na tunafahamu umisi ni utalii, lakini umisi ni fursa kwetu sisi kwa mkoa wa Manyara. Utalii ndio moja kati ya kitu kikubwa sana kinachotuingizia kipato. Tuna hifadhi nyingi. Kwa hiyo hawa vijana ambao wameonekana leo, kwanza wamepata fursa wao wenyewe. Tumeona kuna zawadi zimeshindaniwa, lakini pia tunao wafadhili ambao wamedhamini shindano, ambao tuliona hata mwaka jana yule ambaye alikuwa namba 1 walimsimamia, walikuwa na mkataba naye, na yeye alivyozungumza ameshukuru kwa kweli. Kwa hiyo tunayo imani kwamba hata hao wanaoendelea kuonekana pia ni sehemu ya kujionyesha, lakini ni sehemu ya kupata fursa na ajira pia. Kama ambavyo yule aliingia kwenye mkataba, ameajiriwa, alikuwa analipwa pia, lakini na hawa tuna imani kwanza wao wenyewe watanufaika, lakini pia wanaenda kutangaza mkoa wa Manyara na kutangaza utalii wetu.
Kuhusu michezo, umejipangaje katika mkoa huu kuboresha zaidi?
Mkoa wa Manyara ni moja kati ya mikoa ambayo kimichezo iko vizuri sana, na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya michezo ya wilaya tumejipanga vizuri kuhakikisha michezo yote ambayo watu wanaweza kuicheza kwenye mkoa wa Manyara inachezwa, na tunaitengenezea mikakati. Kama unavyoona sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kujenga uwanja wetu mzuri kabisa ambao utakuwa ndo sehemu ya kukutana vijana kimichezo, na michezo yote itachezwa pale.
Sawa mheshimiwa, nakushukuru sana.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.